Wote, si ndio? Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Uyovu, tumetoka mbali. Hapa Runzewe Uyovu hapakuwa hivi. Ninyi wenyewe mnafahamu historia. Hata hii barabara nayo ilikuwa imeshakwisha, imebaki kuwa mashimo. Hii barabara hii haikuwepo, watu walikuwa wanatekwa porini huko. Huu mji wa Runzewe haukuwa hivi. Leo ukisimama hapa unaweza ukajua umesimama kama makao makuu ya wilaya hivi. Nasema uongo ndugu zangu? Nyumba za bati jirera tu kila henu kunkongo kunkimbiri kumatako pye hene tu. Ni safi. Kwa hiyo mimi nawapongeza wananchi wa hapa kwa kuamua kuleta maendeleo, mabadiliko ninyi wenyewe. Na nimeangalia kule barabarani, mmelima kweli, mashamba mmelima, mahindi yapo. Ninawaomba muendelee kuchapa kazi, endeleeni kuchapa kazi. Hizi mvua zinazonyesha tuzitumie kulima zaidi. Ukivuna mahindi, lima mazao mengine ambayo yatahimili ukame. Duniani kwa hali inavyoelekea, mwaka huu na mwaka unaokuja patakuwa na njaa, kwa sababu maeneo mengi yana korona na watu wamejifungia ndani, inaitwa lockdown. Ni wakati wetu huu ambapo sisi Tanzania hali ya korona haijawa kubwa na haipo, iko chache sana. Tutumie huu muda kwa kulima, tuwe na mazao mengi, ili nchi zitakazopata njaa sisi tuwe tunapanga bei ya kuwauzia, tuwauzie kwa bei ya juu, tutajirike. Hii ni fursa. Hata hii mizinga ya asali, mapoli asali wanafugiwa porini, huwezi ukawafugia barabarani. Kwa hiyo haiwezekani ile mizinga ya asali ikatolewa porini. Ila ubaya, watu mnasingiziaga mnaenda kwenye mizinga ya asali, kumbe mnakwenda kukata mikaa. Mnasingizia mna mzinga ya asali, kumbe mnakwenda kuchungia ng'ombe kule na kufanya biashara na kukata mbao. Kwa hiyo haya yote ni lazima yazingatiwe kwa mujibu wa sheria, sisi wote pamoja. Ninafahamu siku za nyuma palikuwa na changamoto ya umeme. Umeme umekuja na waziri wa umeme tunaye, lakini nafahamu kuna maeneo ya vijiji vingine vya jirani havijapata umeme. Hilo mtuachie. Katika kipindi cha miaka 5 inayokuja, kila kijiji kitakuwa na umeme, kwa sababu katika nchi nzima tumepeleka umeme katika vijiji 10,000 na Tanzania nzima tuna vijiji 12,000 na kitu, vimebaki vijiji 2,500 kuvipelekea umeme. Hii ndiyo kazi yetu na haya ndiyo tuliyoyaahidi. Ndio maana tunawaomba ndugu zangu, huwezi ukayamaliza yote kwa siku moja, lakini tumejipanga kuleta maendeleo ya kweli. Na ninyi watu wa Runzewe, wananchi wa Uyovu, mmeyajua hayo maendeleo, na ndiyo maana kuna mabadiliko ya hali ya juu katika mji wenu, na mimi nawapongeza sana. Tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja, mengi tutayatatua. Na ndiyo maana ninajua mna matatizo ya zahanati, mna matatizo ya maji. Waziri wa maji ninaye hapa. Mipango ipo kama ilivyofafanuliwa kwenye ilani ya uchaguzi. Mtuachie katika kipindi cha miaka 5 tufanye maajabu katika nchi yenu. Ndugu zangu, nimesimama hapa kuwasalimu na kuwashukuru. Nimeshindwa kupitiliza. Ninyi hamkupitiliza wakati wa kupiga kura. Ndio maana nimesimama hapa niwasalimu na kuwashukuru. Ninawashukuru sana. Nikisema CCM oye nakosea? CCM oye! CCM oye! Runzewe oye! Nimeshukuru kwa kuamua kufanya mabadiliko. Mmechagua CCM, chama safi. Runzewe mimi naifahamu mno sana sana, na ninawapenda. Naomba muamini hivyo. Lakini na ninyi pia ni wachapakazi, na ninawapongeza kwa kufaulu. Watoto wetu kufaulu, tuwapeleke shule ili wasome. Hao ndio marais wa kesho. Lakini niwaombe pia mlizingatie swala la amani. Hapa siku za nyuma palikuwa na ujambazi jambazi, na majambazi saa nyingine tunaishi nao, Tuhakikishe tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha mambo ya usalama yanazingatiwa. Nawapongeza viongozi wote, mkuu wa wilaya, makatibu tawala, makatibu tarafa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, madiwani na wananchi, mnavyoendelea kujenga umoja wa nchi yetu. Mimi ni mtumishi wenu. Mimi ni mtumishi wenu. Na ndio maana nilimchagua Mheshimiwa Biteko, anafanya kazi vizuri. Ingawaje ninafahamu kuna maeneo fulani, mgodi fulani wanatorosha dhahabu. Sijui anaogopa kuwakemea kwa sababu ni wapiga kura wake. Nikifika huko nitalizungumzia na ni matumaini yangu atalisimamia hili. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu, mmechagua penyewe. Tuendelee kushikamana, tuijenge Tanzania yetu kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Nchi hii ya Tanzania ni yetu na ni lazima tuitunze sisi wa Tanzania. Hapa mmefanya mabadiliko mno. Unaona manyumba kama hayo, nyumba yani nzuri nzuri tu. Ninyi hamwezi mkajipongeza kweli ndugu zangu? Runzewe oye! Basi nawashukuru sana, niendelee na mikutano sehemu nyingine. Mungu awabariki sana. Tuitunze amani yetu, tushikamane, tuchape kazi.